Kuwa wataendelea na mgomo wao licha ya mahakama kutatua mizozo ya ajira ya kusitisha. Muungano wa KMPDU unalalamika kwamba serikali imekosa kuonyesha ari na azma ya kushughulikia masuala yaliyoibuliwa na kuwalazimisha kususia kazi. Matakwa yao ni pamoja na kupandishwa vyeo, bima ya matibabu, malipo ya karo ya kuendeleza masomo, likizo ya masomo na kutendewa haki kwa katibu mkuu wa chama hicho Daktari Davji Atellah ambaye alijeruhiwa wakati wa maandamano ya amani yaliyofanyika tarehe 29 mwezi Februari mwaka huu.
Na kupata kwa njia kuntu, nipo katika hospitali kuu ya hapa Makueni tu katika mji huu ili kuhakikisha kwamba tunatathmini utaratibu uliopo katika hali ya matibabu, na ni kwamba kama unavyoona nyuma yangu hali inaendelea kama kawaida. Tumeweza kutembea katika hospitali zingine hapa katika kaunti ya Makueni na matibabu yanaendelea licha ya mgomo ambao ulitangazwa kuanzia usiku wa manane, na tutapenda tu kuzungumza na afisa anayesimamia matibabu hapa katika kaunti ya Makueni, ama tuseme yule ambaye anasimamia kitengo hiki katika Wizara ya Afya, atueleze hali ikoje katika utaratibu huu na maafikiano amefikia wapi katika utaratibu huu. Karibu, kwa jina lako utueleze hali imekuwaje na tuko wapi sasa?
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Stephen Ndolo, Chief Officer wa matibabu hapa Makueni, na hapa leo tuko katika Makueni County Referral Hospital, na naweza confirm ya kwamba services zetu zinaendelea kawaida, na ni ukweli tulipata notice ya mgomo ya madaktari na tukakutana na our managers na tukaangalia hiyo mambo, na katika ile mambo imepeanwa hapa yenye inafanya madaktari wagome, sisi kama county mambo yote ni kama tushaangazia, na ile jambo ambalo tunakubaliana na madaktari na tunaendelea kushughulikia kabisa kama county ni promotions ambazo zilikuwa zimekaa zimestagnate, na kikwazo ile kubwa tulikuwa tunaelezewa ni kwamba katika ile scheme of service kuna hizi training ya Kenya School of Government ya senior management na zingine za SLDPs, na hizi zimefanya madaktari wengine wakose kuwa promoted. Na wiki mbili zilizopita tuliweza kuona 54 officers wakiwa sponsored na county wakigraduate na hizo vyeti. Kwa hivyo sasa wako due for promotion na wako na kila kitu. Ile mambo ingine ambayo mengi iko kwa hiyo notice, sisi kama county hatuna dispute, na kwa hivyo madaktari wetu hawajaweza kwenda hiyo mgomo sababu mambo yao tumeendelea kushughulikia, na tutaendelea kuangalia mahospitali zote za county tuhakikishe kwamba services zimeendelea kama hazijakuwa interrupted.
Umezungumzia kwamba kaunti ya Makueni imefanya bora kuhakikisha kwamba hakuna mgomo. Ni kipi ambacho mmezingatia na pengine ungependa kushauri zile kaunti zingine kwa njia gani? Maanake afya ni muhimu.
Asante. Ile mambo ambayo imepeana kwa hiyo strike notice, ukiangalia unaona ya kwamba ni ile tunasema basic rights za madaktari, na kwa hivyo ni vibaya kukua hizi vitu zote hazijafanyiwa madaktari. Kama kulipa mshahara, daktari akifanya kazi na mwezi imeisha, unalipa mshahara, mwezi imeisha. Sasa kama kuna kaunti zingine hazijaweza kulipa, wanapaswa wafanye mikakati wakuwe wanalipa in time. Kuna medical cover, sisi madaktari wetu wako na hiyo medical cover, na hii inapaswa kuwa katika kila mahali. Kuna kwingine ambapo unapata labda hizi promotions may stagnate for a long time na county labda hakuna kitu wamefanya ku address. So tunasema hizi nazo pia zikuwe addressed. Alafu kuna hii mambo ingine ilikuwa negotiated kwa CBA ya madaktari na implementation ikakuwa na shida. Mambo ya madaktari kwenda shule kureleasiwa, sisi wakiapply tunafanya ile tunaita training needs assessment na tuna release. Na hata sasa tunaongea tuko na madaktari wako shule na hata kuna wengine wamemaliza wakarudi in Januari. Kwa hivyo hii mambo madaktari wanaongelelea ni mambo muhimu na si mambo yenye inapaswa kufanya madaktari waende strike. Ni mambo yenye tunapaswa kuketi kama administration na madaktari tunasikilizana, alafu mambo inasuluhishwa na mwananchi anaendelea kupata matibabu.
Asante. Ni kauli ya anayesimamia kitengo hiki hapa katika kaunti ya Makueni. Na sekta mbalimbali zinazidi kufanya matibabu na huduma katika hospitali hii ya Makueni, na tutazidi kuangazia swala hili tu kutoka hapa na kwingine ili kuhakikisha kwamba Mkenya anafahamu anakoweza kupata Huduma. Nitakoma hapo kwa sasa kutoka hapa Makueni. Mimi ni Philip Ngumu, kwako studio.
Asante sana Philip Ngumu kutoka Makueni. Mtazamaji, tuelekee Kericho sasa na